Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Nimeipenda hii kitu ya Cloud9 Wellness, nimeona kwamba ni vitu ambavyo vinabadilisha wanawake wengi, lakini pia umesema ni mmoja wa watu ambao wameshawahi kupata huduma. Kwa hiyo na maana wengi walikuwa wanasema labda kwa umeenda wapi Uturuki kufanya hivi na hivi, kumbe ilikuwa ni pale.
Sijui wanaongelea nini kuhusu hayo mengine, lakini naweza nikasema kwamba kwa huduma ambazo nilikuwa nazipata Cloud9 kabla sijawa balozi. Kwenye masuala ya ngozi nilishaenda sana sana, masuala ya facial, masuala ya chunusi, enzi hizo zamani. Kwa hiyo nimekuwa mteja wao kabla ya kuwa balozi na hiyo bahati mara nyingi sana huwaga labda either nikiwa natumia kitu nakipenda alafu inatokea kampuni inani approach ni represent. Kwa hiyo naona ni jambo la heri.
Okay. Na tukija sasa katika maisha ya kila siku, najua unaendelea na mambo ya Mobetto Style na ni hatua gani sasa umepiga? Maana tunajua zamani Mobetto Style alikuwa tengeneza madira, manini. Sasa hivi ni
Mobetto Style nafanya vizuri sana na I'm sure katika watu wengine ambao wananifollow hata katika social media wanakuwa wanafahamu hilo. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuanzisha biashara ni kitu kimoja, lakini kufanya biashara ikae kwa muda mrefu na iwe ya mafanikio ni jambo lingine. Kwa hiyo yeah, nashukuru tu Mwenyezi Mungu. Yeah.
Tuje sasa katika malezi, kwa sababu Hamisa mara nyingi sasa hivi unaonekana uko hapa, uko pale, watu wengine wanakuona huku, wanakuona hivi. Inakuwaje vipi sasa katika malezi yako ya kila siku kwa upande wa watoto?
When it comes to social media, mtu naamini unachagua kitu gani ambacho unataka watu waone. Na ukiwa kama mimi napenda mtu afocus zaidi kwenye mimi na kazi zangu kuliko kudeal na maisha yangu binafsi ama watoto wangu. Ndio maana hata ukifuatilia pia siwapost sana, utaona tunapost labda birthday ama in case tumesafiri. Na naweza kusema na ulezi sio rahisi sana, especially ukiwa yani single mother, yani ukiwa mwanamke unalea wale watoto, especially mtoto akiwa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na mama yangu ananisaidia na niko mimi pia na watoto wamekuwa sasa hivi, mmoja ana miaka 7, mwingine anakaribia miaka 5. Kwa hiyo tunaendelea.
Na ukisema kwenye issue kwamba hupendi kuweka wazi watoto wako kwenye mitandao, naweza pia nikaona kwamba hata tunajua mtoto wako wa mwisho ni umezaa na mtu maarufu Diamond, lakini hatujai kuona kwamba unampeleka nyumbani, unampeleka kwa bibi yako. Ni hiyo ya kuweza kuweka private maisha yako.
Sasa unavyosema kwenye swala la hilo, sitaki kuingilia nalo ndani, lakini nafikiria wazazi waga wako wawili.
Yeah.
Kwa hiyo mzazi mwingine akitaka kumuonesha mtoto wake ataonesha. Asipotaka pia huwezi kuforce kitu. Kila kama nilivyokuambia, kila mtu kuna vitu ambavyo anataka afahamike navyo ama aonekane navyo. Yeah.
Mlikuwa mna plani fulani wewe na Tanasha kutengeneza vitu nafikiri katika mambo aidha ya muziki na vitu vingine. Mmefikia wapi sasa hivi?
Vitu viko vingi sana, vipo na tunaongea sana. Kama kawaida yangu unavyonijua, siwezagi nikasema kitu mpaka kiwe tayari. Yes.
Swali la mwisho linaweza likawa gumu kidogo, lakini kwa vile umeniambia utajibu yote. Katika mitandao ya kijamii juzi kama ni siku tatu siku nne, tumeona kuna comment zinatembea, wanazitembeza comment kama umebishana, yani mnajibizana na Fahyma, na watu wengi wakaanza kuleta viulizo, kumbe Hamisa ni rafiki yake Fahyma, yani kukazua maneno mengi sana. Sijui hili unaliwekaje pia kuweka sawa kwa watu ambao labda wanachukulia tofauti.
Ni kitu tu cha kawaida. Comments, mimi nafahamiana na watu wengi sana. Kwa hata leo hii ukicomment kwenye page yangu nikikujibu kitu sidhani kama kuna shida yoyote. Yes, na kama kuna watu ambao wananifahamu personally wanajua kabisa pia napenda sana matani. Kwa hiyo I don't know why it trended, but when you're a celebrity una accept, yani una expect chochote kitokee. Yeah.
Okay.
Shukran.
Mimi sija, maswali yangu.
Kitu ambacho umekifanya kitu kikubwa leo, pia kitu kingine.
Nashukuru sana.
Watu wanajiuliza Hamisa sasa hivi amekuwa anapokea brand ambassador nyingi sana. Nini siri ya mafanikio yako?
Nafikiria ni Mwenyezi Mungu tu na pia ni kufanya kazi kwa bidii. Ukishafanya kazi kwa bidii, kampuni huwa zina tabia ya kuongea kama kwenye jambo lingine lolote lile. Kama mnavyopiga story vijiweni, na basi kampuni pia zinakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo huwa pia wenyewe wanafanya research zao ambazo wanazifahamu wao na wanaangalia mtu gani akifanya kazi na sisi hatatuangusha, na namshukuru Mwenyezi Mungu napataga mimi. Yeah.
Na tumeona pengine harakati za wewe kuonesha urembo zaidi kwenye mitandao Zinaweza kuwa zimechangia pakubwa sana haya mafanikio tunayoona. Makampuni ya urembo yanakutafuta. Watu wanaamini kwenye filter sometimes na waamini kile ambacho wanakiona kwako sometimes. Nini ambacho umekifanya kiasi kwamba kampuni za urembo zinaamini moja kwa moja pasipo na kuamini kwamba teknolojia sasa hivi zimebadilika, kuna vitu kama filter?
Kwenye unajua, ngoja nikwambie kitu. Ukiona mdoli, mfano, natolea mfano, ukimpiga picha mdoli, yule mdoli atakuwa ni mdoli tu. Hata kama ukija kuedit kwenye filter, hawezi kutoka akaonekana ng'ombe. You understand? Atakuwa tu ni mdoli. Kwa hiyo sifikiri kwamba filter inaweza ikambadilisha mtu kwa mtu mwingine, labda kwa nchi nyingine na teknolojia zao zilivyokuwa advanced. Lakini pia watu wakija kuku approach kukupa kazi, mpaka wakupe kazi means wamekuona, wamekufahamu na wanakujua, wamekaa na wewe pia, wameangalia uwezo wako wa kujielezea, uwezo wako wa kuongea na jinsi gani unavyofikiria, mpaka wakishajitosheleza wao, then watakupa kazi. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba nilikuwa naenda sana Cloud9 sana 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 and kufanya facial. Kwa hiyo ni watu ambao wananifahamu, wananiona kwenye pictures na yani, alafu mimi na bahati kwamba watu wengi ambao wananiona live wanasema yani wewe unaonekana bora zaidi live zaidi ya kwenye pictures. Kwa hiyo hata mtu akiona kwenye picha anaweza kusema ah, labda ni kama katoto ama ni mdogo mdogo, lakini mtu wa kwanza akiniona tu live anasema hey, kumbe ni mrefu, kumbe ni mrembo hivyo, kumbe nini. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Hata wateja wangu ambao wanakuja pale Mobeto Styles wanashangaa kabisa wakiniona baki, kumbe ni mrembo hivi eh. Yeah.
Sawa, umefanikiwa upande huo wa fashion, lakini pia
Sorry, nilikuwa sijamaliza. And then katika social media inategemea, yani social media ni tool nzuri sana ambayo mtu anaweza kutumia kufikisha kitu gani ambacho anataka yeye afahamike nacho. It depends kitu gani wewe unataka kuonesha, kwa sababu social media ni kama uwanja ama jukwaa ambalo mtu anakuwa amelipata, unatumia. Ukitumia fursa vizuri inaweza ikafanya kazi katika advantages zako wewe binafsi. Kwa hiyo it depends unaitumiaje social media. Ukionyesha social media kama wewe ni sijui nini, ndo watu watakuona hivyo. Lakini kama ukionyesha wewe ni wa aina hii na kitu gani una target, basi utapata ambacho the audience ambayo wewe unataka. Kwa hiyo hata wale followers pia kuangalia unakuta ni watu wa aina fulani ndo wanakufollow na kwa sababu yao wenyewe.
Sawa, umezungumza masuala ya kwamba social media imekuwa ni uwanja wa kutangaza vitu vingi sana. Kwa upande wako tumekufahamu kwenye masuala ya mitindo, lakini pia social media hiyo hiyo tulikufahamu wewe kutangaza kazi zako za kimuziki. Na this time tumeona kama kimya kimekuwa kingi kidogo. So tulikuwa tunajaribu ama kuna vitu ambavyo vimekukwamisha kwa namna moja ama nyingine?
What can I say? Timetable. Kama mtu anavyonifahamu mimi nafanya vitu vingi sana. And hata ukiona hata kampuni ambazo nafanya nazo kazi pia nazo ni nyingi. Kwa hiyo mtu anauliza kwamba huyu ana balance vipi. Kwa hiyo at the end of the day, ni timetable. Kama ikiwa ni wakati wa mambo mengine ni mambo mengine tu. Hata kwenye post zangu kufuatilia utaona kuna kipindi anaposti aina ya posti hizi tu, then baadaye atakuja atapost hivi tu. So ni timetable na management yangu iko vizuri, wanajitahidi kusema kweli. Kwa hiyo yeah. Na sasa hivi next week natoa EP yangu, itakuwa ni EP yangu ya kwanza tangia nimeanza safari yangu ya muziki. Tulikuwa tunabishana kati ya kutoa album ama tutoe EP. Kwa hiyo naona jambo limeland kwanza kwenye EP.
Na itakuwa na nyimbo ngapi?
Taona.
Sawa, umezungumzia kuhusu EP na management, mlizungumza kuhusu project upande wa muziki, wakasema itangulie EP baada ya kuwa mmediscuss zaidi pia kuhusu album. Ndicho kinachoenda kufanyika kwamba itaanza EP kisha itafuata album kama alivyofanya Diamond kwenye 4, alafu inafuata album yake.
Siwezi kujua huko kwingine, lakini yeah, we are hoping for that. We are hoping for that kwa sababu nyimbo tunazo nyingi sana, yani nyingi sana, na collaborations pia ziko nyingi sana. Kwa hiyo ni sisi tu yani ni sisi tu tumechagua kwamba tufanye nini ama tutoe nini tuache nini. Kwa hiyo the main aim ni